Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wakitumia silaha za moto wamevamia na kupora fedha kwenye vituo vitatu vya mafuta na maeneo mengine kadhaa mkoani Songwe, hali iliyoibua taharuki katika miji ya Tunduma na Mlowo, ambapo vyombo vya ulinzi na usalama vimetakiwa kuimarisha usalama. Gabriel Kandonga na ripoti zaidi kutoka mkoani Songwe.
Brigadia Jenerali Nicodemus Mwangela amewaeleza waandishi wa habari kuwa tukio hilo la ujambazi limetokea katika maeneo kadhaa ya Mlowo, Vwawa na Tunduma, na kueleza kuwa kwa hivi sasa vikosi vyake vya usalama vimejipanga kithabiti ili kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inadumishwa kipindi chote cha sikukuu.
Majambazi wanaotumia silaha kufika kwenye maduka ya wafanyabiashara, vituo vya kuuzia mafuta ya magari na kupora fedha. Matukio haya yametokea katika sheli ya Olympia, yametokea pia kwenye sheli ya saa tatu, lakini pia yametokea hata kule kwenye kambi ya Wachina wanakotengeneza kokoto kule. Lakini nitumie nafasi hii kuwatahadharisha wananchi na hasa wafanyabiashara, na wao wachukue tahadhari kwenye maeneo yao ya biashara.
Wananchi mkoani Songwe wanakiri kuwapo kwa wasiwasi mkubwa na taharuki miongoni mwa jamii, huku wakitoa maoni kwa jeshi la polisi kuwa wepesi pindi wanapopewa taarifa za uhalifu.
Kwanza, jambo la kwanza, matukio haya yanaleta taharuki kwa sababu kwanza wanaofanya uhalifu wana mambo mawili. Jambo la kwanza, wanataka kupoteza uhai wa yule mtu waliomkuta kwenye eneo lile, alafu ndipo wafanikishe azima waliohitaji eneo husika. Sasa mazingira yale, jambazi yeyote kwenye eneo lolote anapofika hana urafiki wa jambo lolote zaidi ya yeye kuua, hatimaye ndipo atekeleze kile alichokusudia.
Sisi kama wananchi tunajitahidi sana kutoa taarifa kwao pindi yanapotokea matukio, lakini polisi ni wazito sana kufika kwenye maeneo ya matukio, kwa sababu unaweza ukatoa taarifa mpaka waje watokee ni zaidi ya saa, pengine mpaka masaa mawili.
Sasa wamejipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani nawaomba sana wananchi watoe taarifa za mapema tu, polisi wamejipanga. Ikishindikana basi hata mimi wanijulishe. Na mimi simu yangu iko standby masaa yote.
Kutoka hapa mkoani Songwe, mimi ni Gabriel Kandonga, ITV.